Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi na neno fupi kabla haujaenda kulala linalokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome sasa kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 12, tasoma mstari wa 35. Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawameza, maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake, akajificha wasimuone. Tunaona kwa habari ya neno la Kristo ambalo lilitoka kwenye kinywa cha Kristo. Naongelea kwa habari ya lile neno Yesu alilolitamka. Alijitambulisha yeye ya kwamba ni nuru. Halafu akawa anajiongelea yeye kwamba imradi nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo. Alikuwa anaongelea kwa habari ya muda uliobakia kwa yeye kuweza kufa. Akasema ya kwamba enendeni katika hiyo nuru. Halafu anawaelekeza wale watu waliokuwa akisema nao kwa habari ya wao kuwa nuruni, kwa sababu anasema anayetembea gizani hajui aendako. Kwa hiyo nuru mara zote huwa inatoa mwelekeo wa unakoenda. Sasa nataka ule mstari wa 36 ndio hapo sasa tuweke kiini chetu. Anasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Sasa kuiamini nuru ni kumwamini Yesu. Amejitambulisha kwamba yeye ni nuru. Hata hivyo alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Amejitambulisha kwamba yeye ni nuru. Na ndio maana hata mstari wa 46, ukiruka hapo mstari ule wa 46 kule anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo unatoka gizani unakuja nuruni. Alafu anasema hivi ya kwamba maadamu mnayo nuru, iamini hiyo nuru ili upate kuwa mwana ama mtoto wa nuru, mpate kuwa wana wa nuru. Sasa nataka kitu kimoja unielewe. Jana niliongea kwa habari ya kuamini, kumwamini Mungu, na nataka niendelee kusisitiza kwa habari ya kuiamini ile nuru, ya kwamba unamwamini Kristo Yesu, unaamini kila alichokisema na unatembea kwenye neno alilolisema. Hapo unakuwa ni mtoto ama unakuwa ni mwana wa ile nuru. Kwa hiyo huwezi tembea gizani. Na kitu kigumu ambacho kinatupasa ama kitu kigumu ambacho tunakipitia wanadamu ni kumkiri Yesu lakini kutembea nuru, kutembea gizani. Ni kujiita Wakristo lakini tunatembea gizani. Nini maana yake? Matendo yako, mawazo yako, fikra yako ikitembea kwenye giza, kwa maana unawaza giza, una react kama watu wa gizani wanavyo react, unaenenda kama giza liende navyo, lakini bado unajiita Mkristo. Ukristo hauwezi kupata nguvu ndani yako, wala hauwezi ukamkiri Kristo wakati unawaza katika giza. Ni lazima kwanza unapomkiri Kristo, umwamini Kristo, utembee na Kristo, uyakiri ya Kristo, uachane na giza, uachane na marafiki wa giza, uachane na matendo ya giza, ndipo unakuwa mwana wa nuru. Lakini leo hii imefikia kipindi, nataka niseme hii na uielewe vizuri sana. Kinachotupiga usiku ni mambo yaliyoendelea mchana. Kwa sababu mchana unajikuta unatembea na watu wa giza, unaongea na giza, unajadili mambo ya giza. Usiku nataka giza likuogope, haliwezi likakuogopa. Giza litakupiga kwa sababu umekuwa ukilitumikia toka mchana. Lakini kama giza utalikataa toka mchana, hilo giza hata usiku halikuwezi. Unakuwa mwana wa nuru kwa sababu umeiamini nuru na kutembea katika nuru. Unajua zamani Wakristo wa zamani walikuwa wanawekewa misingi mizito sana, ilikuwa inawasaidia. Walikuwa wakiokoka wanajitenga kabisa na watu fulani hivi. Lakini siku hizi tumetengeneza mazingira ambayo tunamfanya mlokole ama mtu anayemkiri Yesu aishi gizani, halafu tumwambie hata ukiishi gizani Hata ukikaa na marafiki wanaoongea uongo, hata ukikaa na walevi, bado utabaki kuwa mtu wa nuruni. Si kweli. Kwa sababu gani? Huwezi ukashirikiana na mambo ya uovu ukawa mtu wa nuruni. Hauwezi ukayasikiliza ama ukasikiliza stori za uovu ukawa nuruni. Huwezi ukayatenda mambo ya giza alafu ukawa mwana wa nuru. Si kweli. Nimekuja kwako kulisema hili neno. Najua na kuchallenge, najua yamkini umekaa una marafiki, una chat na marafiki ambao mnataniana, mnatumiana emojis hizi na hapa, mnaongea maneno haya na pale, lakini usiku nataka Bwana awe mchungaji wako. Usiku nataka Bwana kuhifadhi kwa mbawa zake. Usiku nataka Bwana kulinde. Mchana unaongea vya giza, unaambatana na giza, unakubaliana na giza. Usiku natamani Bwana awe ndio kimbilio lako. Nataka nikuambie siku ya leo, ninapoomba na wewe siku ya leo, kataa giza, kataa matendo ya giza, kataa watu wa giza, kataa stori za giza, kataa maamuzi ya giza, ili upate kuwa mwana wa nuru. Mungu wangu akubariki sana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia usiku wa leo. Ninakushukuru sana Mungu kwa vile ambavyo umesema nasi kwa habari ya wewe Yesu kuwa nuru, na umesema ya kwamba tunatakiwa tuwe wana wa nuru kwa kuiamini iliyo nuru na kuyatenda yote ya nuruni. Mungu liye hai, tusaidie. Mara nyingi adui amepata nafasi, amepata access ya kuyafikia maisha yetu, kwa sababu kuna nyakati tulitembea kwenye njia zake, halafu usiku tukamkana, na hali ya kumkana ikashindwa kuzaa matunda, kwa sababu mchana kote tumetembea katika njia zake. Mungu liye hai, katika jina la Yesu tusaidie, tusaidie kutembea katika nuru, tuyakatae mambo ya giza, tukatae stori za giza, tukatae marafiki wa giza, tutembee katika kukiri na kukuamini wewe. Nalibariki na kuliinua jina lako. Ninatangaza nuru sasa kwa mtoto wako huyu anapoenda kulala, nuru yako iangaze. E Mungu liye hai, ukamtetee, ukampiganie, mpe ushindi katika usiku huu, na anapolala neno hili likazunguke ndani ya ufahamu wake na kumpa uamuzi mpya wa kuachana na giza, wa kuachana na marafiki wa giza, wa kuachana na stori za giza, wa kutofuatilia mitandao ya giza, wa kutofuatilia na kuwafollow watu wa giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ikiwa neno hili limepata mashiko ndani ya moyo wako na umelipokea, liishi kuanzia sasa, na utamwona Bwana akikulinda na kukutetea. Na ikiwa ndani yako unataka kujiambatanisha neno hili kwa sadaka, basi utaachilia sadaka kwenye zile namba za lipa kwa M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.